Hello, my people. I greet you all in the name of God wherever you are according to the time of your location. As you can see, today is 14th day. After 7 days giving chicks that Newcastle, we counted again 7 days. But don't forget, on the sixth day, I mean, because in the second week, on the 13th day, we gave them plain water, which is yesterday. We gave them plain water, preparing them for today's vaccine. And today we have given them Gombolo, the second chanjo, the second vaccine, Gombolo. The first one was Newcastle. The second one now today is Gombolo. The third one will be Newcastle. We are going to repeat these two vaccine twice, Newcastle and twice Gombolo. Now today is the second chanjo. We have given them Gombolo and we denied them water from yesterday on 11 p.m. during the night. In East Africa is night. 11 p.m. we remove all feeders, all drinkers, so that to prepare them for this vaccine, when you are going to provide heat for them, they will be very thirsty. And trust me, today we have met with these chicks suffering, suffocating of thirst because we refused to bring them water from yesterday at 11 p.m. Then today is Tuesday again. Our days always falls on Tuesday because we count 7 days, 7 days, 7 days, 7 days till the month end. So kama unavyowaona tumewapa leo chanjo ya pili ambayo ni Gombolo, na hii Gombolo imefuata baada ya chanjo ya kwanza ambayo ilikuwa Newcastle. Kama mnakumbuka, niliwashirikisha kwamba tumewapa Newcastle na tutakwenda kuwapa Gombolo baada ya siku 7 zijazo. Ninarudia tena, chanjo tuna mfumo wa kuwapa chanjo 5 kwa mwezi mzima na wiki moja. Chanjo ya kwanza ni Newcastle ambayo unawapa siku ya 7 tangu siku uliyowapokea. Siku ile uliyowapokea unaiacha kando, siku inayofuata ndio unahesabu siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita unawapa maji bila dawa yoyote. Ya saba unawapa Newcastle. Baada ya pale, siku ya 8, ya 9, ya 10 unawapa maji na vitamini, maji na vitamini. Ya 11, ya 12, ya 13 huwapi. Kwa nini maji na vitamini? Kwa sababu the first week we given them antibiotic and vitamin. And na tumeona kwamba wanaendelea vizuri. Ukishamaliza ile siku 5 ya antibiotic inatosha, unless umediscover kwamba kuna shida fulani mahali fulani kwa ajili ya magonjwa labda. Lakini kama hujagundua hicho kitu, huna sababu ya kuendelea kuwapa antibiotic through off. Hapana, unawapa tu pale penye shida. Ukiwapa wiki ya kwanza, wiki ya pili watasurvive, wiki ya tatu watasurvive, isipokuwa vitamin ni lifetime medicine for them. Kwa hiyo tulivyowapa ile Newcastle, siku iliyofuata tuliendelea kuwapa tu vitamin mpaka leo, mpaka jana. Jana pia hata vitamin hatukuwapa, tuliwapa maji tu meupe yasiyokuwa na chochote, ili leo kuandaa kwa chanjo. Chanjo hii au chanjo hizi zote zinatolewa kwa masaa 2 tu. Kwa hiyo unapowapa hizi chanjo unaangalia muda wako, ni saa ngapi umewapatia hizo chanjo. Ukishaangalia muda wako unahesabu kuanzia ule muda, yakitimia masaa 2 unatoa maji hata kama hayajaisha. Usiache maji pale hata kama hayajaisha. Unatoa maji unaweka pembeni, unaenda kuyamwaga mbali au kwenye shimo, kwa sababu haya maji ukiyamwaga ovyo ovyo yanazalisha bakteria, yanazalisha matatizo mengine kwa kuku. Kama utakuwa unawafungua nje, wakikutana na mazingira yale ulimwaga hii dawa, watapata shida. Ingawa sijafuatilia in deep kunakuwa na shida gani, but I know there is problem if you put this water surrounding Your area and chicks meet that area, itakuwa ni shida. So unayatumbukiza kwenye you are going to put on the pit or far away from your environment so that your chicks will be okay when they are out. Na mimi nina tabia ya kuwatoa chicks wangu nje, hasa wakishafika miezi 2 kamili, naanza kuwatoa nje waanze mazoezi, kuzoea kula majani, lakini kufanya mazoezi ya viungo vya mwili. Utakuta wanakimbia kimbia, wanashangaa, maana wamezoea cage. Kwa hiyo ni muhimu sana kuandaa mazingira yao kwa ajili ya usalama wao. Hapa sasa unaweza kuona hii ni chanjo ya pili GOMBOLO. Tutahesabu leo ni siku ya 14 tangu tulivyowapa chanjo ya kwanza. Kesho ya 15 tutahesabu tena siku 7, tutaongeza yani siku 7 from today. Kesho itakuwa siku ya kwanza ambayo itakuwa ni siku ya 15, ya 16, ya 17, ya 18, ya 19, 20 tunawapa maji plain kwa sababu itakuwa ni siku ya sita kuanzia leo. Alafu kuanzia kesho, alafu 21 tunawapa tena Newcastle. Kutoka 21, 22 tutawapa plain au na antibiotic kama kutakuwa kuna shida kwao, au vitamini tu. 22, 23, 24, 25, 26, 27 tutawapa maji plain kwa sababu tumeongeza tena siku 7. 28 tutawapa tena GOMBOLO ya mwisho. Tutakuwa tumemaliza. Unaona mwezi una siku 30, 31 mpaka 28 kwa mwezi wa pili. Kwa hiyo chanjo zao ziko nne tu vifaranga. Kwa hiyo kazi yao sio ngumu. Baada ya hapo tutahesabu siku mbili tatu hivi, tutasubiri wakae vizuri, alafu ndo tunawachoma ile sindano ya ndui. Sasa baada ya hapo kuwachoma sindano ya ndui ni mwendo mdundo wa chakula. Wewe tu sasa uwe unapambana na kuwapa chakula kuku wako, chakula kizuri, chakula chenye vitamin, chakula chenye protein, chakula kilichoenda shule ambacho kitakufanya waone kuku wako wanakimbia isivyo kawaida. Lakini usipofanya hivyo itakupa shida sana. Kwa hiyo leo ni siku ya chanjo ya pili ambayo ni GOMBOLO. Sasa twende pamoja tuhesabu. Kesho ni siku ya 15, ya 16, 20 tunawapa maji meupe, 21 tunawapa chanjo tena ya Newcastle, 22 tunahesabu siku ya kwanza tena, 27 tunawapa maji meupe, 28 tunamalizia chanjo yetu ya GOMBOLO. Baada ya hapo tunapanga siku ya kuwachoma shindano ya chanjo ya ndui. Sasa wewe uniambie unawaonaje? Nawapenda sana jamani. Welcome back to my YouTube channel. Don't forget to subscribe, to share, to comment. Ninawapa elimu motomoto. Hii ni Testimony Kuku TV. Ukiingia mahali hapa huwezi kutoka, kwa sababu pana vitu vizuri sana vya kukusaidia wewe ili uweze kukabiliana na maisha haya magumu ya sasa, kwa sababu ufugaji wa kuku ndo biashara pekee ambayo inaweza ikakuletea pesa ya mapema na pesa ya uhakika. Hamna kukopesha kopesha. Mtu anataka kula nyama lazima atafute hela aje anunue nyama. Na sasa hivi unaweza ukaona kuku ni shida sana, samaki pia ni shida. Kwa hivi ukifuga wewe kuku unakuwa umewasaidia watu, kwa sababu samaki wakiwepo bei ni kubwa sana, lakini ukifuga kuku unakuwa umewasaidia watu ili kwamba waweze kula kuku. Kwa hiyo karibu sana tujifunze, usisahau kusubscribe. Kama wewe ni mgeni, karibu sana, tunakupenda sana. Na kama wewe ni mwenyeji, acha tuendelee kupambana na hili gurudumu. Ninaamini wenyeji wengi saizi watakuwa wameanza kufuga. Na furahi kwa sababu watu wananiuliza wapi unapata vifaranga, ninawapa namba, piga simu kwenye kampuni hii, watakupa mrejesho wote, watakupa ratiba ya wewe kupokea vifaranga vyako, watakupa maelekezo yote. Ninafurahi wengine wananiambia tayari wameshaingiza vifaranga. Ninafurahi sana ninapofanya kazi alafu naona matunda. Hawa kuku nafuga kwa sababu naona kuna faida. Jiko langu mimi hilo nimejengea hela ya kuku. Kila kitu unachokiona katika hilo jiko nimejengea hela ya kuku. Baadhi ya vyombo nimenunua kwa hela ya kuku. Baadhi ya vyombo nilinunua huko nyuma. Kwa hivi nataka nikwambie kuku wanalipa. Wanalipa, asikudanganye mtu. This time around nimefuga kuku miezi 3 wakaja wakachukuliwa wote na gari kwa ajili ya sherehe. Watu siku hizi hawapendi sana broiler hata kwenye masherehe. Lakini nimekaa muda sio mrefu wakaja tena na gari wakachukua Sasso wote. Umeona, nikaacha chumba kimoja tu ambacho mwenyewe huwa nakihifadhi kwa ajili ya familia. Watoto wangu wakirudi shule wanahitaji kula kuku. Kwa hiyo nikaacha chumba kimoja tu cha kuku wachache ambao nauza kwa shilingi 25 kuku mmoja.
Wateja wanatokea na wapa, kwa sababu bado kuku wapo wengi saizi, sio chini ya 30, lakini naweka bei kubwa hivyo kwa sababu kuku wenyewe wana kilo nyingi, 4 5. Alafu pia sipendi sana watu wanunue nunue sana kivile, kwa sababu nataka watoto wangu likizo hii wanapokuja kuhesabiwa pia waweze kupata kula kuku badala ya kuwapa ng'ombe. Tunajua wote madhara ya ng'ombe, tunalishwa mang'ombe ya kisasa na sindano mwendo kasi. Kwa hivi ninafanya hivyo purposely. Kwa hiyo kuku wana fedha. Karibuni sana, mjisikie nyumbani. Ninawashukuru, ninawapenda jamani, ninawashukuru sana, ninawapenda kwa kusubscribe, kwa kushare, kwa kuview, kwa kutembelea kwenye chaneli yetu. Ninawapenda sana. Uliza maswali yote. Unapokuja kuuliza swali, uliza swali lililo direct. Usianze kupinda pinda, mimi sitaki swaga, sitaki story. Uliza swali, ni kujibu swali, uendelee na maisha. So unakuja, unaanza, "Dada, vipi? Mambo, sijui nini." That is not my portion. Wewe ukiuliza ujinga mimi sikujibu, au nikikujibu na kujibu nganda ngu, kwa sababu unanipotezea muda, unanipotezea na bando. Kwa hiyo unapokuja, unakuja kuuliza maswali ya msingi kuhusiana na ujasiriamali, ndio umekuconnect na mimi. Unless otherwise I don't like any disturbance from any people that are not serious with this difficult life of today. Kwa hiyo ukija kwangu, njoo tuongee, tupeane mawazo, tubadilishane mawazo ili kwamba tuweze kusonga mbele. Kwa hiyo nipo tayari kujibu maswali yenu, nipo tayari kuwaelekeza. Wanaotaka kuagiza vifaranga, namba nitaweka hapo juu leo, na nitasema hii ni namba ya kampuni ya Kuroiler ambayo mimi nachukuaga vifaranga wao na hawajawahi kunidisappoint, hawajawahi kufa. Kuku Kuroiler ninaochukua mimi ni F1. Nataka nikuambie wanakuwa kama mbuzi, yani wanakuwa. Kuuza kuku 35,000 huoni shida. Mimi nimeuza, sikwambii kitu ambacho sijafanya. Mimi nakwambia kitu ambacho nimefanya. Ukimfuga Kuroiler mpaka akafika miezi 7 8, mwenyewe utakataa. Kwanza kumuuza utaona huruma. Unatamani abaki tu kulinda kijiji, abaki tu kulinda ofisi. Unanisoma? Karibu sana, nawapenda sana. Hawa unaona wanakunywa dawa na wengine wanakimbia kimbia, ni kwa sababu wewe njoo weka moto hapa. Naona wamesinyaa sinyaa. Unajua hii miezi ni ya baridi, na kwa sababu miezi ya baridi watu wengi hawafugi, wanaogopa, wanakufa sana vifaranga. Lakini mimi ninapeleka moto wa mkaa hata mwezi, kwa sababu ni msimu wa baridi. Lakini msimu ule wa joto tunaweka moto siku 3 tu. Weka majiko yote mawili pale. Ehe. Good girl. I love you. Say I love you too. Say now. Say I love you too. Good girl. Safi sana. Unajifunza mwenzangu, Kiingereza is not our mother tongue. Tumekikuta tu. Kwa hiyo lazima na sisi tutishe tishe kidogo. Hakuna kukaa kimaamuma. Yeah. So kama ambavyo nimewaambia, ninafikiri sasa my dear, oya, kuna haja ya kuongeza hii keji. Huoni kama ana banana? Huoni kama ana banana? Kuna haja ya kuongeza hii keji. Kwa hiyo fanyeni utaratibu muongeze keji. Sehemu ile mtakayoongeza ndo mnaweka malanda. Au tuache kwanza wachafue hii, wakitoa alafu ndo tuongeze. Sawa, hiyo nayo ni idea nzuri. Kwa hiyo ni hivyo ndugu zangu, nawapenda sana, nawajali sana, nawathamini sana. Jueni tu mimi natumia fedha nyingi sana kuupload hizi video na kutoa hii elimu. Sijawahi kumuomba mtu pesa wala kuomba mchango. Ninachokuomba wewe, alika marafiki zako, share video zangu, peleka mbele. Watu wengi majumbani hawana kazi, vijana wengi majumbani hawana kazi. Na kwa sababu vijana wengi majumbani hawana kazi, ninaamini kabisa kwa ufugaji wa kuku watu wanaweza wakatoboa. Unajua Rome does not build at once. Kwa hiyo sio kwamba leo utaanza kufuga kesho utakuwa tajiri, kesho utakuwa, hata mimi sijawa tajiri bado. Lakini I'm telling you, kuku wananifanya kupumua. Sina stress. Kuku wananifanya kupumua. I live my life. Ninaishi maisha yangu, sitegemei mishahara, yani sitegemei mishahara kabisa. Naishi maisha yangu. Kama mshahara ukitokea, kwa kweli nitafanyia tu mambo fulani ya malengo yangu. Kwa hivi nataka nikwambie kuku wanalipa.
Na akwambia kuku wanalipa. Na saa hizi kuna changamoto. Serikali imetangaza hakuna kuingiza vifaranga kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo upatikanaji wa vifaranga pia ni mgumu, kwa sababu kampuni zilizopo ndani hazina uwezo wa kumudu soko la ndani. Kwa hiyo basi ni vizuri pia ukaagiza mapema, kwa sababu saa hizi ukiagiza watakwambia utapokea mwezi wa 11, mwezi wa 10, kwa sababu ya foleni. Huko mbele tunakaaga mpaka hata miezi 6 unasubiri vifaranga. Kwa hiyo ni vizuri ukajipanga, kama uko tayari kuanza basi uanze mapema, usiseme kesho kesho kesho. Mr. Ngoja ngoja usimkubali, umtimue aende mbali huko. So I love you my people, don't forget to subscribe, to share, to comment. Hebu nipendeni, maana mimi nawapenda eh? Tuwe tunapendana. Watanzania sisi sio watu wa bla bla. Sisi ni watu ambao tunapendana, sisi ni watu tunasaidiana, na ndio maana nipo hapa kukusaidia. So when I support you, don't hesitate to support me too. Let us support each other, my people. Life is too short. Let us do our life. Let us support each other so that we can grow up. Yes, na watoto wetu tuwafundishe hivi vitu ili kwamba wasiende kusoma shule wakijua nikitoka chuo naenda kupata ajira. Hakuna ajira, hakuna ajira, ni kujiajiri. Hayo ndio maisha ya sasa. Enzi zetu ndio tulikuwa tunakaa tunasubiri, ah, wataniajiri wenyewe, hatuombi hata kuomba, ah, wataniajiri. Nowadays, hey, things have changed though. Things have changed though. Hakuna habari ya kuajiriwa, utakaa utasota. Kwa hiyo pambana, pambana. I love you my people. I repeat, don't forget to subscribe, to share, to comment. Leo ni siku ya Jumanne, tarehe ngapi sijui leo. Ni tarehe 3, tarehe ngapi? I don't know. Kitu kama hivi tarehe 3 sijui tarehe 2, sijui tarehe 4 ya mwezi wa 8. Tumeingia mwezi mpya, tunamshukuru Mungu ametulinda salama sana mpaka tumevuka mwezi wa 7 na sasa tumeingia mwezi mpya. Tumuombe Mungu atusaidie ili tuweze kufanikiwa malengo yetu katika huu mwezi. Nayo ni neema kuvuka mwezi, sio kitu kidogo, maana siku tu ile kuamka asubuhi ni neema ya ajabu, sio mwezi. Kwa hiyo tumuombe Mungu azidi kutulinda na kutufanikisha katika malengo yetu. Ninawapenda sana my people. I love you Mama Tanzania. I love you Mama Africa. Tupendane, sisi wote ni wamoja. Love you.